Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na masomo ya fiqh, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaingia na somo jingine ambalo lazungumza kuhusu sujud at-tilawa, sijida ya tilawa, maanaha wa hukmuha, maana yake na hukumu yake katika sheria ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, tukisema sijida tilawa ni sijida moja ya kisomo baada kupita katika aya yenye sijida, basi unapaswa ulete sijida moja, au wanaita sujudu atilawa, yani kusujudu kwa ajili ya kisomo. Na vile vile watusama aidan, na inaitwa vile vile sijidatal Qur'an, sijida ya Qur'an. Kwa hivyo utakuta hii ni sijida ambayo ipo katika sheria ya Kiislamu, nayo ni sijida wahidatun, ni sijida moja tu, mashru'iyatu fi salati wa kharijaha, inapewa sheria, sheria inaipa hukumu yake kwamba inafaa ikiwa uko ndani ya sala au uko nje ya sala. Naam. Na Allah subhanahu wa ta'ala amezungumza sana kuhusu sijida tilawa, wacha Mungu wanavyo zipitia aya za Allah subhanahu wa ta'ala, basi huteremka wakashuka wakalia na kusujudu kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, au kwa ajili ya kumwelekea yeye kwamba yeye ndio Mola apasaye kuabudiwa kwa haki. Kwa mfano Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuhusu watu wenye ilmu, anasema idha yutla alaihim yakhiruna liadhqani sujada, wanaposomewa aya basi huteremka na kushuka kwa imani na hofu, huku wakileta sijida. Na vile vile akazungumza kwa waja wema waliopita, na tunapasa kuwafuata aliposema idha tutla alaihim ayatu rahman, wanaposomewa aya za Allah mtukufu Rahman, kharru sujadan wa bukiya, basi huteremka chini wakaleta sijida wal hali ya kuwa ni wenye kulia. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sijida ni ipo, na hukumu ya sijida hii kwa kauli ya Sheikh wetu Al-Mufti wa Oman kwamba ni wajibu kuleta sijida hii, na kwa kauli ya wenye ilmu wengineo wanasema kwamba ni sunna, kama kauli ya muhadithu al-asri hafidhahu Allah ta'ala Sheikh Saidi al-Qanubi. Lakini ala kuli hal wa ala al-akhir jumhur al-ashab, na kauli ambayo hii ya kusema kwamba ni sunna ndio kauli ya kundi kubwa la wenye ilmu. Walillahi fi ikhtilafi ahli al-ilmi rahmatun wa hikmatun baligha. Na alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, kutofautiana kwenye wa ahlul ilmi wenye ilmu ni rehma na ni hikma kubwa sana kabisa. Walidhalika khalakahum, kutokana hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kawaumbia. Ndugu zangu Waislamu, hivyo ndio sijida atilawa inavyoletwa. Unapopita katika aya yenye sijida, basi utapaswa kuleta sijida moja tu, na utasoma chochote katika sijida ambacho kilichothibiti kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama kuleta subhana rabbil ala, subhana rabbil ala, subhana rabbil ala. Na insha Allah tutaangalia sehemu yetu ya pili inayokuja kuhusu sehemu mawadhi sajdati tilawa, sehemu Zenye kusujudiwa ziko ngapi kwenye Qur'ani na ni zipi na zipo katika sura gani na gani? Insha Allah, fatarakabu minna kulla jadid, tusubiriini sisi kila jipya. Wallahu a'lamu wa ahkam.